Chochote unachodondosha ni mbegu. Ni wema ni mbegu, ni ubaya ni mbegu. Itaota. Itaota ukijua, itaota bila wewe kujua, ila lazima itaota. Na ikiota, matokeo yake yanaanza na nani? Na wewe mwenyewe mpandaji. Watu wa Mungu, kuna kitu unaelewa? Inawezekana ikawa sio message ya kushangilia sana, maana ina maonyo mengi. Masomo ya Destiny sio mazuri sana, sio mepesi, kwa sababu yanamtibua mtu. Maana kuna mtu hapa anaangalia sana pornography. Kwa hiyo hapa unajisikia vibaya ninapokuambia itaota hiyo mbegu. Maana kuna watu mko hapa simu zenu zina password 9. Kwenye kila app, kila application ina nini? Ina password. Ikitokea ukadondoka sasa hivi pap, simu yako ndio imekufa. Yaani hatuwezi kuitumia. Maana hata kama kuna mtaalamu anayeweza akaguess, hawezi akaipata ya kwako. Maana kwenye picha za kawaida kuna password. Kwenye video kuna password. Kwenye WhatsApp kuna password. Kwenye text kuna password. Sijui kama unanielewa. Yaani kuna password, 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 password. Everywhere. Na kuna mtu ana hizo password na ana mke, na kuna mtu ana hizo password na ana mume. Unashindwa kuelewa, mimi nashindwa kuelewa. Yaani una password na una mke na una password hizo 9 na una mume. Mimi napata tabu. Hiyo ni mimi, ni ushamba wangu tu, niangalieni vizuri. Kwamba nina mume, kwamba nina mke, alafu simu yangu ina password 9. Mimi nashangaa, mimi mshamba nashangaa. Ila wewe mjanja endelea, ila mimi nashangaa sana. Nashangaa. Nashangaa. Maana kama mimi na mke wangu tukiingiaga kule chumbani hatuna password. Leo kwenye simu kuna password 9. Mimi nashangaa sana. Mimi nashangaa. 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 Yote unayoyafanya yataota. Siku moja utaona matokeo. Niko tu hapa kukukumbusha. Kuna mahali unaenda ni bora kuliko hiyo pornography unayoangalia. Ni bora kuliko kujichua unakokufanya. Yaani huko unakokwenda ni bora. Kama ungejua ungeacha sasa hivi.